This is BMTV online channel.
Mbele kule Patrick Opa Clement Kaka anaingia kwa chini, mwamuzi anasema foul. Mpira upigwa kuelekeza katika lango la Yanga Princess. Ndosho alikuwa ni key player Kigoma Sisters. Akafunga mabao 19 msimu uliopita. Kama 18 mchezaji mzuri sana. Lakini kwa misimu yote hiyo akicheza Kigoma Sisters alikuwa anafunga mabao zaidi ya 15 kila msimu, akiwa ndiye mchezaji star wa Kigoma Sisters, na tangu aondoke mambo yao sio shwari. Salama Ngale pokea vipigo tu.
Kabisa. Na moja ya kitu ambacho wanatakiwa kuzingatia sana kupitia kikosi cha Kigoma Sisters ni aina ya wachezaji ambao wanaondoka na wachezaji ambao wanaingia.
Doto utulivu na uhakika.
Ukiangalia wengi wao kwa upande wa Kigoma Sisters haukuwa mzuri sana, na hasa ukiangalia roster ya timu hiyo ambayo imeondoka, lakini mdogo mdogo ndio mwendo. Siku ambao wataamka pengine mambo yatakuwa pengine bila Tanzania wakafanikiwa kwa msimu huu wa 2021.
Nyuma ya mpira yuko Doto Evarist, guu la kushoto analitumia zaidi, lakini Mwanahamisi Omar Suluhu nahodha.
Doto hakika. Piga mpira.
Kwenye uzio ama ukuta wa Yanga yupo Ayubu Isa Luzigo na jana muhimu Neema Chazi. Haya, Doto Evarist anajivuta 1 2 3. Napiga kule, anagonga ukuta na ndani huku bado. Opa na Mwamtumu Ramadhani. Anasema nini? Kona Doto. Sana kona ya kwanza. Mpira uliopigwa ulikuwa ni foul. Kona ya kwanza. Mazingira ile kona.
Halo, unasemaje?
Nenda kwa pia kichwa huku.
Hawapo,
Pita mbele pale.
Mwanahamisi Omar Suluhu cheza mpira mashariki ya uwanja kule.
hawajafika.
1 2 3 anajivuta. Mwanahamisi Omar anaweza kona ndani huku, anacheza wa kwanza AP Mwaipaja, anakuwa ni kona Doto.
Mwambie bwana Wispazi amke hizo.
Mfungaji ni yule yule Mwanahamisi Omar nahodha. China 1 2 3. Anacheza mpira kwenye gula. Anacheza ndani huku. Jemba mpira katika hatari huku, Jipanga na kanyaga anaanguka mwenyewe. Haya, Antum Ramadhani sasa safari hiyo. Antum bado Antum anapiga kipasi mbele kumtafuta Anela. Hatari katika lango la Simba Queens sasa. Anela anaingia. Anela anakaa vizuri. Janet Nicholas fanya tackling, mpira unatoka nje, ni kona. Kona ya kwanza kwa upande wa Yanga Princess wanaipata. Kwa kama Yanga wanaume, Tuisila yupo kule. Leo tungehesabu vitu vingine. Ni wanawake. Tuweke matarajio mengi sana. Mwantumu Ramadhani ndio mchongaji wa kona mashariki ya uwanja. 1 2 3 anajivuta. Anacheza mpira kwenye gula lake ndani kula hatari, anaruka juu Janet Shija. Anataka mpira katika mikono yake. Hii ndio maana halisi. Ukipewa nafasi basi uitumie, kitu ambacho amefanya Janet Shija mara baada ya kuchezea ubao sana kwa misimu takriban miwili. Anapata nafasi. Haya, Omba Clement Clement Mwaipaja anamwambia mpira. Maita anajaza ndani, anamwaga maji yale, lakini anamwambia pembeni kabisa. Mkago ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10. Viwandani kule Bongo, lakini pia wana ofisi katika mji wa Dar es Salaam Tanzania, Kampala Uganda na Nairobi Kenya. Wanatoa huduma za clearing and forwarding, wanatoa huduma za maghala ya kuhifadhia mizigo, lakini pia wanatoa huduma ya usafiri, wapo ndani ya China, lakini pia wanatoa ushauri wa kibiashara, biashara gani uinunue ili iweze kukuletea tija na faida. Lakini pia wamebobea katika masuala ya forodha. Wasiliana na GM Cargo kwa mahitaji yako yote ya kusafirisha na kutoa mizigo bandarini kwa Tanzania, Kenya na Uganda. Wapigie simu 0677 0665 51, 0677 0665 51 uweze kujidai nawe pia na kuepuka hasara ya kuagiza mizigo matapeli kutoka China, kwa sababu kule ni China, sio Kariakoo. Lakini pia unaweza kutafutia madalali wazuri Na Ismail yako anjeza mpira mbele kule. HK mchezaji zamani JKT Doto Evarist tena mbele kule tena. Anaweka ndani ku Doto Evarist magula kwa kushoto anaingia Doto Evarist jeza majano ndani Epi Mwaipaja anajaribu kwa kichwa Kadosho Shakigenda tena 1-2 na Koku Kipanga. Ndani kule Koku Kipanga kwa uzuri Happy Mwaipaja bado Hamisi Omar Sulan piga shuti chini chini.
Piga kweli, piga kweli, piga kweli.
Zuberi anakuwa imara. Shuti on target.
Maeneo, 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 maeneo.
Upande wa Mwanamisi Omar katika mchezo wa kupiga shuti lake la kwanza. Koku Kipanga anakosea. Munami Ismailako anafanya option first option, anasema kwenye soka wanatoa nje, wanajipanga ili wao warushe. Arasa amerusha mbele kule, lakini Fatuma Isa Maonyo anaujibu, anabutoa mbele kule. Sasa Opa Clement Sanga na Happy Mwaipaja. Yanga anakuwa kwanza kucheza mpira. Emiliana Mdimu, Emiliana na Happy Mwaipaja bao moja kutoka kwa vile ambavyo Bao Queens ya anageuka maridadi sana na soka tu kwa makuza mikono ile mizito na reject. Wale wanafahamiana tangu wakiwa watoto mpaka utu uzima unaofuata. Kwa hiyo tuwaache tu na vita yao katikati sasa. Kutoka pale watagongeana mikono, wanashikana mabega, kwenda nje. Pengine mashabiki watabaki tu kutazama tuone haya. Omar Ismail anagonga kwa kichwa, aujibu tena Doto Evarist Koku Kipanga Emiliana Mdimu nabutoa mbele kule tafuta Isha Hamisi Masaka ambaye hii leo kafichwa mpaka hivi saa 5 makeke. Anacheza na mabeki takriban watatu. Aisha ni kama amebanwa, ni uoga wa mechi kubwa ama pengine tu bado hajawa sawa kwa upande wake, tumpe muda kidogo.
Ni swala la muda, lakini Aisha Masaka hana wakati mzuri kabisa kwa swala la kimpira. Wakati yuko Alliance dhidi ya Simba alikuwa mzuri, lakini pia wakati yupo Alliance pia dhidi ya Yanga wakati mwingine kitu ambacho ameweza kufanya vizuri ameseti kwa sisi, manake ni mtu ambaye anaonekana kuwa hatari kwa waamuzi wengi huwa wanampa nafasi.
Balance, balance, balance.
Wacha tuone pengine Doto Mgalu anaweza kamka jioni. Ndio nje kule Fatuma Isa Maonyo, Mwanamisi Omar Suluhu magharibi ya uwanja sasa anaingia Hamisi Omar anacheza ndani kule, Hamisi Omar hatari. Anakosa ule mpira namba mbaya kutoka nje kule. Mtume Ramadhani anaongezea mwendo mbele huko sasa kurusha Simba Queens.
Opa, opa, tayari katikati hapo eh. Opa.
Dakika ni ya 33 kipindi hiki cha kwanza. Ndani ya Kariakoo na upande wa wanawake Ismail Ako pasi mbele kwa Fatuma Isa Maonyo anageuka maridadi sana mchezaji wa zamani wa Eva Green. Shakigenda na Dosha Shaban anageuka pasi mbele kwa Koku Kipanga. Kwa mbele kule Koku Kipanga. Ver Husna Hamisi Mazrui anataka mpira kwenye himaya yake. Yuko bench Lina Mihula kipa nambari 1 msimu uliopita wa Yanga Princess. Mimi na Ali Bilali Kiemba.
Okay, kama unageuka angalia nyuma yako.
Mtume Ramadhani cheza ndani kule. Anela anakuwa amekaa mbali sana. Doto Evarist anaanza nyuma huku na Julieta Sindano kiungo mwandamizi wa Simba Queens. Anamgongesha Anela bado anang'ang'ana Anela. Anela anageuka Mtume Ramadhani. Anaanza tena kwa Anela. Mtume Ramadhani cheza ndani kwa Irene Sisa Rodrigo anapiga 1-2. Mtume Ramadhani kibambi kinapigwa. Mwamuzi anasema hilo ni foul. Kadi ya manjano kwa Julieta Sindano Kisingo. Wakati tunacheza sodo tumewekwa kimbambi. Lakini kule Tandale Tandale Manzese wanaita kifuli. Na madaktari wa upande wa Yanga Princess wameingia kwenda kutoa huduma ya kwanza. Asante sana kwa Vodacom, asante sana pia kwa GM Cargo wakali wa forodha ambao pia wanahusika na kutafutia masoko wewe mteja kutoka China kuja Dar es Salaam. Lakini pia wanahusika na kukutafutia mahara ya kuhifadhia mizigo yako ama bidhaa yako. Emiliana Mdimu ni mzuri sana kupiga mipira iliyokufa. Emiliana Mdimu piga mpira mrefu Wameonyesha kitu kwa sababu katika michezo iliyopita kwa tayari wamekwisha kuloa hapa, kama si moja basi mawili, kama si mawili basi matatu. Lakini mpaka hivi sasa mambo ni shangazi mjomba pale kwa upande wao Simba nenda Kadosho piga pasi kumtafuta Fatuma Isa Ramadhan, lakini anakuwa yuko katika eneo na mpira unatoka nje. Mwarase Maisa moja ndani kule kwa kwanza Biliana Mlimo anaongeza haya. Tuma Bushiri sisi anamchukua kutoka inakuwa ni kona. Kona ile kutoka Simba Queens. Alikuwa katika mchezo wa kwanza. Ya baridi magharibi ya uwanja kwa kurasa rushwa kwa lango la Simba. Ya 3 jana mpira kwa ndani kule Fatuma Isa anaruka anaondosha hatari kwa Tuma Sisia Bushir ongeza mwendo anajaribu kama pasi ile kule kona ya tano kwa upande wa Simba Queens, mabingwa watetezi ligi kuu soka wanawake
Kwa nini mpira anakaa juu sana hiyo?
Alijao tulikuwepo asubuhi kwenye mpira.
Tanzania bara.
Doto mwisho mtoto.
Hamis Omar Suluhu Mweza kuna ndani ndani kule Machazi na kwa kwanza magonga mpira rudi tena huku mpira unatoka sasa, utakuwa ni wa kurushwa.
Haya, sawa.
Hamis Omar Suluhu kumradhi, kama ambavyo awali tena kwa Mlimo ndani kule na mwaga maji ile kitu kama Mwapaja rungu kinaongezwa na Mwarasa mpira unabaki kule kule tena utarushwa Simba Queens.
Bai. Bai.
Yanga anashindwa kuondosha katika mpira katika eneo lao lile. HK mpira mbele kule unatoka sasa, utakuwa ni kona tena.
Nesta. Pigeni mpira ndani bwana. Nesta. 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 Amekurudishia nafasi wewe kuja kwa geuka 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 kike. Piga mpira kichwa unayoona.
Jesa Singano Singo Neema Chazi na Anela ndani kule kwa Ilini Tusita Rodrigo weka mbele kule kwa mtafuta Mtumu Ramadhani mashariki ya uwanja na mwaga maji ndani huku hamna mtu. Minali Bilali Kiemba na mwacha mtu. Bilali anakunjuka shuti kushoto kushoto target kwa upande wake, lakini target pia inakuwa haimsumbui kama wimbo wa Diamond hainisumbui. Anataka mpira maridadi sasa. Opa Clement Sanga Msomi Dietra kambela mbele kwa mtazamo na Miss Omar Kaje Mwapaja fanya tackling na Mlimo na ongezea mwendo hapo na wao sasa Mtumu Ramadhan Mtumu Ramadhan Mtumu Ramadhan piga pasi na mgonga HK Biliana Mlimo anaongezea mwendo kutua tu mpira ushakuwa na malengo kwenda katika lango la Simba kule anataka Janet Shija
SK anaanza pale.
Bado usinaniliu bado.
Mina Ali Bilali Kiemba anawekwa chini.
Eneo la fair kabisa.
Amka amka amka, tuonekane tuonekane mpira. Tena mpira
Dansa mpaka mwisho eh? Mpaka mwisho dansa.
Mbona Hamis Ramadhani Mwarate 1 2 3 anarusha kwa Anela, kanyaga anakosea, mpira unatoka nje, anarushwa na Simba Queens. Anela anamwacha mtu, weka kipasi, anakataa Inako, anabutwa nje huku, warushwa na Yanga Princess. Mtume Ramadhan Minali Bilali Kiemba. Kiemba anamwacha mtu, anaganga mbala Kadosho Shaban Chegenda, akavizuri Mwantumu Ramadhan toka mbele kule Minali Bilali Kiemba, Koku Kipanga anakataa. Koku Kipanga ulimgonga gonga na Ali Bilali Kiemba. Namwona shebangu Salumu mzee wa BM zamani hiyo, mzee wa kuchukua matukio huko pembeni yangu hapa akifanya jambo lake. Tuma Ushiri Shishimbi ama Kisia anarudi nyuma, anajivuta 1 2 3, hatari kule, piga mpira chini chini, unakuwa una madhara kwa upande wa Simba Queens. Mpira huko nyuma ni goal kick. Maimuna Miss Mainako anarudi 1 2 3 huku, za mpira chini chini kule, anajibiwa na Anastasia Koku Kipanga katikati ya dimba, cheza miguu ya chini, anamwacha wa kwanza, anaweka pasi mbele kwa HK, HK anaanza 1-2 ile na Doto Evalis mashariki ya uwanja kwa gula lake la kushoto, ametamba zamani ile. Sasa Opa Clement Sanga na iacha Mwanamisi Omar. Mwanamisi Omar na mbamba mashariki ya uwanja, Mwanamisi Omar anamtambuka wa kwanza, vizuri Diana Koku Kipanga Kishimbi anakosea, anarudi kucheza Lojingo, apiga mpira nje. Kwa nini? Kama vile kuna kukosekana mawasiliano katika eneo la ulinzi la Yanga kama Mangale.
Ukiwatazama jinsi ambavyo Yanga wanacheza, kitu ambao walivyocheza ni kwamba wote walikuwa wanacheza kuelekea mpira. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alikaa kwa ajili ya second ball kuondoka. Kwa hiyo hata ile alipopata mpira alikosa chaguo na hakujua mpeleke wapi.
Ya mpira juu huku anako anaujibu kwa kichwa Anastasia ile mbele kumtafuta Aisha Miss Masaka ambaye cheche zake hazionekana. Haya, namtambuka mtu Aisha Miss Masaka. Aisha Miss Masaka, Masaka, Masaka na Julieta Singano. Masaka Julieta mtaka mwenyewe anaanguka chini, anainuka tena. Anamfikia pale Anastasia. Anamwaga maji kwa Anastasia tena katika lango la Simba, anajibiwa na Nicolas Milet wa Mwanza. Chekenda Kadosho Fatuma Isa Maonyo na Kadosho tena anaingia ndani Kadosho. Kadosho, Kadosho na macho kwanza na pili, Kadosho anaingia, Kadosho anapiga pasi kwa HK katika dimba. Gonga ndani Kadosho Anastasia anageuka mwenyewe anatoka nje kule. Atarusha Simba Queens sasa. Kabumbu inapigwa, tunaona hapa. Wazungu wanasema improvement zote mbili, hususan Yanga ambao walikuwa underdog kwa Simba kwa misimu takriban miwili, chapwa 7 5 5 3 mpaka hivi sasa mambo hayajawa mambo. Ingawa mchezo wa mwisho ambao ulichezwa katika dimba la Ulinzi walikuwa kwanza kupata bao, wakaenda mpaka mapumziko, lakini waliporejea mambo yakabadilika, wakala 5. Hamisi Omar Shua Anastasia kwa chini, Mwanamisi Omar mwamuzi anasema nini? Kabumbu endelee. Haya, Fatuma Shishia buta mpira mrefu mbele kule, Aisha Hamisi Masaka, Masaka anaanza safari, Masaka sasa anamwacha Julieta, mpira unakuwa ni mrefu kweli kweli, hata kama angekodi bodaboda au bajaji zile za kuingiza mori asingeweza kukuta. Ndio kusema urefu una faida na hasara. Kwa kama Salama Soni pale kwa mahesabu mengine, Salama Ngale jina lake lingine ni Salama Soni, akiwa katika uga wa kabumbu akiunda kikosi kile cha timu ya wanawake ambapo pia na wanamichezo wa habari Tanzania, ongozwa pia na Victoria Mungule, Martha Mboma, Lucy Mgina, kumsahau Mkamba, mlinda mlango huyo.
Aruka juu Mainako. Anasema mpira unaokwisha urushwa kuelekezwa katika lango la Simba Queens. Anasema Ramadhani Anela na Violet Nicholas anaruka kama Anela mwenyewe, kama vile kuna sheki sheki bamba pale zilifanyika. Mainako Hamis. Dakika mbili za kucheza kutamatisha ngwe hii ya Opa Kanga wote naongea. Eslo ni Mwaipaja, Opa Thomas, Opa Clement Sanga, Msolidi Extra, wote wali wote toka kaa pale. Anasema hakubali kama ile si wakati mpira kavu. Anajua umecheza soka kwa takriban zaidi ya miaka 20, walau kidogo unafahamu janja janja arbitraji. Kwa hiyo kaa chonjo, acha mwamuzi afanye kazi yake. Hakuna kwa tangazo zake Musa Hassan Mgosi. Upande wa Simba kubwa Motema Pembe ya kule Kongo. Tazama Musa Hassan Mgosi endelea kuifanya radha piga mahesabu ni kama 300,000 kwa timu imeingia mwilini. Musa Hassan Mgosi furaha ambayo jana ni hatari kweli kweli kwa Kabuyu na kawii kulia Opa Clement Sanga anamwaga chozi kama ilivyo kaida yake. Haya, anapita Shishija na ugombea wa kwanza wa nje utarushwa Simba Queens. Fatuma Isa Maonyo Pensa amepita mbele kule, anaruka juu Shishija ambaye anapiga kazi kweli kweli. Sister Enel Mama Isa Maonyo ameanza na Mwanamisi Omar Naudha na Shishiji unatoka tena Inako na HK. HK na Amina Ali anavutwa jezi, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Mwamuzi anasema hapana, ni foul. Alimvuta jezi HK, alimvuta rasta mwenzako Amina Bilali Cheza Bena Saya Mbena Goza Kidege kocha wa Morogoro hawa. Epes Loni Mwaipaja anacheza ndani kule. Anela anakanyaga, Anela anaika ndani kule, hakuna mtu. Inakuwa ni faida kwa Simba Queens. Janet Shija anaokota tu mpira ule. Mainako Hamis anacheza ndani kule. Naam, na mpira ni mapumziko. Mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza katika Mtanange wa Ladies Kariakoo Derby, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess imetia nanga katika dimba la Mo Simba Arena. Timu zote kutoka bila kuwa na mabao. Nilisema Opa Clement Sanga Msolidi akawii kulia hapa. Chozi analimwaga mara baada ya kupata maumivu yale pale. Chozi analimwaga kweli kweli. Solid Extra mtoto wa Mbeya, mtoto wa kike hawa. Uvumilivu pia sometime inakuwaga ni shida. Salama Ngale, tumeona dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetia nanga katika dimba la Mo Simba Arena. Si Simba si Yanga, timu zote zikienda mapumziko bila kupata bao. Pengine hii ni tafsiri gani kwa upande wa Yanga ambao walikuwa ni underdog katika michezo minne ambayo imepita?
Kwanza wameimarika, lakini ni mchezo ambao unaonekana umepata goli nyingi sana, haswa licha kwa aina labda ambazo zilikuwa
Zungusha zungusha.
Naam. Bila bila. Pili atakuwa pleni.
Anakimbia sana huyu anampeleka. Yampati yule lazima amshike. Kaa hapa tusemaje kwenda
Begi kando kumekuwa. Amani. Niambie. Kama gawa. Huku mwangu pakavu. Wote wako vizuri sasa hivi.
Hii ni Ladies Derby.
Kwanza dakika mbili sasa hivi. Hawajaongeza wajua. Hapo.
Karibu katika nguo ya pili ya Ladies Kariakoo Derby, kwa maana ya mchezo wa Simba Queens dhidi ya Yanga Princess hapa Mo Simba Arena.
Unajua yani sasa unajua
Ikiwa ni kipindi cha pili kimekwisha kuanza. Ombe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online kwa kuchelewa kuandaa matangazo haya kwa siku kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, masuala ya kiufundi hayo. Mimi ni Isa Miponda, Isa Mbuzi, shika kibendera nambari 3, mfalme soka la wanawake. Nipo hapa nikiunguruma katika dimba la Mo Simba Arena. Matokeo ni bado 0-0 kwa timu zote mbili, si Simba si Yanga ambao wameweza kupata bao katika mchezo huu, ukiwa ni dakika ya 7 kuelekea 8 kuanza kwa kipindi cha pili. Haya, mpira nani pale sasa hatari katika lango la Simba, Aisha Masaka anaruka juu, anacheza kwa kichwa dhidi ya Singano. Mpira unaambamba kwenye magharibi ya uwanja. Kadocho kienda sasa yake na kwa mbovu. Mpira unatoka nje huku. Aisha Hamisi Masaka na sisi Abushir Doto Evanisi anageuka anaweka goli la Aisha Hamisi Masaka, na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Mpira ukigusa namna hiyo basi inakuwa ni madhambi.
Singano nyuma mpira amemwacha Doto Evariste anapiga mali ile mbele. Happy Ezlon Mwaipaja anakuwa kwanza kucheza mpira. Wakati huo mwamuzi anasema madhambi yamefanyika hapa. Violet Nicholas alimfanyia Mndava Anela, mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, amejiunga na Yanga Princess wakati wa dirisha kubwa la usajili. Antum Atavia ya ndani kule, Aisha Masaka anaruka juu. Fatuma Isa Maonya anaondosha katika hatari. Kadosho Shekigenda waka pembeni kwa Doto Evaristi. Doto Evaristi cheza vizuri hapa. Anastavia Doto Evaristi anaruka juu. Emiliana Mdimu anacheza mpira ule kwa kichwa. Doto Evaristi amerusha na Kadosho Shekigenda. Doto Evaristi tena anatishia aka vizuri Fatuma Shishimbi Ushiri katika hatari. Haya, Doto Evaristi tena 1 2 3 anamtafuta Mwanamisi Omar Shishimbi. Shishimbi anatishia, anapiga huku. Kaa vizuri Julieta Singano Singo anapiga mpira mrefu na mbamba kule magharibi ya uwanja, unatoka utarushwa sasa na Yanga Princess. Asante sana kwa GNM Cargo, wakali wa forodha au wanahusika na ukusanyaji na ununuzi wa mizigo kwa wateja kutoka Tanzania, lakini pia wana ofisi zao Kampala Uganda, Nairobi Kenya na jiji la Dar es Salaam.
Nani kasema?
Waamini wao kwa kila ambacho unataka kukinunua kule China, watakusaidia kutafuta masoko, lakini pia kukusafirishia mzigo wako kwa bei rahisi kabisa kutokea China, iwe Guangzhou, iwe Beijing, iwe Hong Kong mpaka Dar es Salaam, hata kama Kampala kule Uganda, uko kote akufikishia mizigo. Lakini shangwe shangwe kutoka Vodacom, ndio wakati wa kujidai na Vodacom. Nyota 150 nyota 0 alama ya reli uweze kuwa katika sehemu ya kuweza kujishindia gari la Renault Kwid ambazo ziko tano sokoni zinamsubiri mtu ama watu. Lakini pia unapata nyongeza MB na dakika kwa kufanya tu miamala M-Pesa, hiyo kulipia bidhaa ama kununua vifurushi na kila kitu chochote ambacho unaweza kukifanya tu kutumia M-Pesa. Naona waandamizi, waandishi waandamizi hapa
Bwana miza kwa
wanawake, kuna Victoria Mungure pembeni hapa Julia Soka, kuna Visada, kuna Zena wako hapa.
Oya.
Fati Sindo yupo kule anapasha pasha misuli. Nafasi ya
Mimi sinatumiaga waya huu wa kawaida.
Doto Evariste tena kana Kadosha Kigenda na kataa vizuri.
Hamna shida.
Anastasia safari ya Julieta Singana, Aisha Masaka, Julieta Singana ruka juu, anagonga mpira kwa kichwa natoka nje, utarushwa na Yanga Princess. Aisha Masaka anang'ang'ana, anakanyaga kwa pale Masaka piga Anastasia anamgongesha mtu na kwa kona. Kona kwa upande wa Yanga Princess katika kipindi hiki cha kwanza. Mtazamaji wa dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, ikiwa dakika 12 kipindi hiki cha pili, ni Simba vs Yanga ambao wameweza kupata bao. Haya, anacheza kona ndani kule, anaruka juu. Hatari katika lango la Simba kwa Amina Bilali Kiemba na Kajani tishia bado. Ndio katika hatari Doto Evariste. Mwantumu. Doto Kienda naye kwa chini, mwamuzi anasema nini? Fall. Mpira upigwa kuelekezwa katika lango la Yanga Princess. Kadi ya manjano inatoka kwa Mwantumu Ramadhan. Wale madaktari wa Simba wanaingia ndani kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa Kadosho Shekigenda mara shika enka ile. Tangazo moja kwa moja kutoka Global TV Online na kufikia popote pale ulipo duniani kote. Hii ni Global TV Online, pia huduma nguvu kubwa tukipewa GNM Cargo, wakala wa forodha
Download hata mtandaoni ukiziweka highlight inapendeza.
wale ambao wanawezesha wafanya biashara mbalimbali kwenda kununua bidhaa kutoka China kuja Tanzania, wakiwa na ofisi zao Kampala Uganda na Nairobi Kenya na jiji la Dar es Salaam.
Joshua Shekigenda anatolewa nje mara baada ya kutoa huduma ya kwanza, lakini Julieta Singano ndiye alikuwa ameanza haraka haraka. Mainako Hamis mashariki ya uwanja, Mainako anajaza mali mbele kule, Neema Chaza anagonga kwa kichwa, mpira unambamba kule mashariki ya uwanja, unatoka utarushwa na Simba Queens tena.
Wanapendelea pale
Mainako Hamis mashariki ya uwanja amerusha kumtafuta Mwanamisi Omar, anazongwa zongwa. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Napigwa ndani kumtafuta Anela. Anela atauwai Anela. Anela anakuwa kwanza, Anela anaanza na Aisha Hamisi Masaka. Masaka anakaa vizuri Julieta Singano. Mesha katika hatari ile. Mainako Hamis na Aisha Hamisi Masaka. Toa mpira nje. Hizo ni kelele za Musa Hassan Mgosi akimuuliza mlinzi wake wakati Violet Nicholas mtoto wa Mbeya kutimiza majukumu yake sahihi kabisa akiwa katika eneo lile la ulinzi, sababu mambo yameshabadilika hapa.
Umekataa? Kuna yake fulani hivi nimeusahau.
Hii ni dhahiri shairi, hata saiba wangu Shutikali
Kishaanza kupaisha watu babu.
aweza akasadiki hiki ambacho nakizungumza kwamba hii sasa ndio maana ya dabi. Hakuna tena 7 wala 5, soka inatakiwa iwe namna hii. Opa Clement Sanga msolidi katikati ya dimba na miliki mali ile, anakosea Kadosho Shekigenda Zena Hamis Zena aka pembeni Koku Kipanga Doto Evariste kwa gula lake la kushoto, rudi nyuma kwa Julieta Singano Singo anapiga mpira mrefu mbele kwa Mwanamisi Omar Shuru kwenye deep freezer ile. Kadosho Shekigenda weka mbele huko Doto Evariste na vizuri Emiliana Mdimu fanya tackling. Anastanza Nyandago Emiliana Mdimu Tazama mbele kule kwa Aisha Hamisi Masaka, Julieta Singano anamdhibiti kweli kweli. Aisha Hamisi anashindwa kufurukuta na hana hatari yoyote katika mchezo huu wa leo. Tangu kipindi cha kwanza mpaka hiki cha pili kimeanza. Haya, Aisha Masika na Julieta Singano. Piga tackle ni Julieta na mwamuzi anasema foul umefanyika. Aisha Hamisi Masaka ulimsukuma Julieta Singano Mwanamisi mwenye kadi moja ya njano katika mchezo huu. Koko Kipanga cheza ndani kwa Emiliana Mdimu anaibutua juu juu, mpira unapaa mbele juu kabisa. Anaanza Zena Hamed HK mchezaji wa zamani wa JKT Queens, alijiunga na Simba Queens msimu uliopita, kuisaidia timu hiyo pia kuwa bingwa. Aisha Hamisi Masaka anamiliki mpira lakini anashindwa kufanya chochote chenye kuleta hatari. Masaka Doto Evariste Kadosho Shakiena anageuka Kadosho Nyandango Anastanzia anakataa. Amina Bilali Kiemba anapigwa daruga lile na Koku Kipanga. Wakati huo huo anamwona Asfati Sindo Azifati Maskills kwenda kuchukua nafasi ya mtu mtoto wa Kagera Bukoba kule, jezi namba 15 mgongoni. Tuna naye wakati fulani hivi Azifati Maskills fanya ziara kule Bukoba, wanasema Banana City, Muleba Muleba kule, pita pita kule kando kando ya ziwa Victoria, kula kula sana kule Sato. Anaruka juu na Machazo anagonga mpira kwa kichwa katikati ya dimba, Kadosho Shekigenda anapiga kipasi mbele kule kumtafuta aina mtu, anaanza Husna Zubeir kwenda mlango wa Yanga Princess ambaye naye pia anabutua mpira juu juu bila kuchelewa, anajibiwa kwa kichwa na Aisha Hamisi Masaka naye kwa chini, mwamuzi anasema madhambi madhambi madhambi. Foul mpira upigwa kuelekezwa katika lango la Simba Queens. Dakika ni ya 17 kipindi hiki cha pili, sio Simba si Yanga katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama na kwa upande wa wanawake, Yanga wakiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi wakiwa na pointi zao 9, Simba wakiwa katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 7. Zena Hamisi HK anatoka na nafasi yake inachukua na Fati Sindo, Fatima Skill Sindo wana kuchukua nafasi ya mtu Sindo. Yeye huwa anacheza sana beki ya pembeni, lakini pia hata katikati huwa anamudu kucheza. Wacha tuone Musa Hassan Mgosi anaingia na approach gani katika awamu hii. Haya, Kadoshosha kijana katikati ya dimba anazonga zonga na Mina Ali Bilali Kiemba, lakini bado na Ganga Mala mtokea Mwantumu Ramadhan amiliki mpira ule. Mwantumu Ramadhan apiga kipasi mbele, anakataa Fatuma Isa Maonyo Feti Densa nika ndani kwa Kadosho tena, kwa pembeni kwa Mwanamisi Omar Shurua. Mwanamisi Omar anakosea kuianza safari ile, anajikuta anapotea njia, narudi tena nyumbani. Safari itaanza upya kwa upande wa Yanga Princess, malikia wa Jangwani.
Mpira ambaye anagombea kawaida hata kipa ndio wachezaji wanadhibiti wao wanakaaje pale wanacheza
Bwana kafanya shughuli mpira lakini kama
na
Na madhambi yamefanyika kule mashariki ya uwanja. Kulikuwa navuta ni kuvute kati ya Neema Charles na Mwanamisi Omar Shurua. Mwamuzi akasema wewe Neema Charles ulionao mpira weka hapo kabumbu hiyo pigwe kuelekeza katika lango la Yanga Princess. Namuona Isaa Dede kamera yake hivi kichukua chukua matukio hapa.
Chanza kupaishana.
Matukio yote haya picha utayapata kesho kupitia Sport Extra Jumapili, lakini Champion Jumatatu utapata uondo wote huu.
Kali kidani.
Nyuma mpira ni Mainako Hamis Maimuna. Sikia hiyo, anacheza ndani kule Mainako. Hatari katika lango la Yanga huku Mwanamisi Omar anakosea mpira ule. Anatoka nje kuna mbamba na kwa ni goal kick. Ijazo Majaro ndani na Maimuna Hamis Mainako. Hizi timu zinatumia mfumo wa 3-5 au 3, manake walinzi watatu, 3-5-2 kwa maana wa 3-5-2 zote, na ndio maana unaona kama kuna uwiano sawa katika eneo la katikati. Namuona pia mwenyekiti wa soka la wanawake hapa ama chama cha soka la wanawake CWFA, mama yetu Amina Karuma akifuatilia mtanange akiwa sambamba na kocha wa timu za taifa za wanawake Tanzania Bakari Shime mchawi mweusi. Emiliana Mdimu anajaza mali mbele kule, Aisha Smith Masaka Janet Shija hatari katika lango la Simba kule. Kosa bao hapa Yanga. Wanakosa bao hapa Yanga. Ilikuwa ni kugusa tule mpira Aisha Smith Masaka uingie ndani, lakini mawasiliano kati ya Janet Shija na Koko Kipanga almanusura yawa Simba Queen.
Sana lile
Haya, kona Juma Ramadhani jeza kona ndani kule, kaa vizuri Kadosha kina hatari katika lango la Simba. Kaa vizuri Violet Nicholas. Wakati huo kuna madhambi yamefanyika kule chini. Yuko Koko Kipanga kwa na garagara. Namna gani Yanga nafasi ya adimu na adhimu kwa thamani ambayo wameikosa hapa. Haya, madaktari wa pande zote wa Simba na Yanga wameingia katikati ya dimba kwenda kutoa huduma ya kwanza. Opa Clement Mtoji Sanga, inaonekana yale maumivu ambayo aliyapata wakati ule wa kipindi cha kwanza mwishoni mwishoni bado anamletea shida na nena jambo hapa na kocha wake Musa Hassan Mgosi. Kwa namna ambavyo nimetafsiri ni kama vile anamwomba mwalimu kidogo ampumzishe kwa sababu hawezi tena kufanya jambo lolote. Eneo ambalo aliumia ni eneo ambalo ni nyeti, nyama za paja, kwa sisi ambao tumecheza soka enzi zetu, kina Isa Dede, kina Malcolm Zuma beki mchawi, Omar Sultani Mdose, Mwalilo champion na Sport Extra,
Isa dede afu na chango lile.
wanajua kwamba ukiumia paja basi shughuli yako inakuwa imekwisha.
Sababu unaweza ukacheza na nani
Hata Saleh Ali Jembe enzi zake akizima pale katika timu zake zile za Sinza anafahamu shughuli ya misuli pamoja na paja.
ndio kwenye wewe uliziona?
Dakika 22 sio Simba si Yanga. Tanange wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake unapigwa katika dimba la Mo Simba Arena na Global TV Online tunaunguruma hapa kuletea matangazo ya moja kwa moja, na huu ni mwanzo tu, mengi mazuri kuhusiana na soka la wanawake yanakuja. Doto Evariste na Kanyaga Nyandago Anastasia Meliana Mdimo na Maridadi Mwanamisi Omar, Mwanamisi Omar na Epi Mwaipaja hatari. Mwanamisi Omar anashindwa, mwamuzi anasema foul, mpira upigwa kuelekeza katika lango la Yanga. Yale yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wa Happy Eslan. Kama angemwacha ingia kwenye boksi la Yanga, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Kwa kasi ya Mwanamisi Omar Shurua, tunaweza kumpongeza maamuzi ambayo ameyafanya Epi Hezron Mwaipaja kumweka chini, kwa sababu kasi yake ilikuwa ya hatari. Koko Kipanga ni miongoni mwa wapigaji wazuri wa mipira iliyokufa Huyu ndiye ambaye alisawazisha bao kwa mkwaju wa penalty kwenye fainali ya COSAFA kwa under 17 akicheza na Zambia. Piga tuta moja hivi makini sana. Haya, Koku Kipanga ametoka, amemwacha Kadosho Shekigenda Shaban. Sikiliza hiyo. Kadosho anacheza ndani kule, hatari katika lango la Yanga. Goal kick, goal kick, goal kick, goal kick. Lango la Yanga Princess linabaki kuwa salama mpaka hivi sasa. Ilo foul pigwa ilipaa sana kwenda juu na haikulenga kabisa lango. Kabumbu imechangamka. Hii ndio dabi sasa. Hii ndio dabi. Tushachoka sisi kuona mtu akifa saba. Doto Evariste anagonga mpira kwa kichwa natoka nje, utarushwa sasa na Yanga Princess.
Kaa nyuma yake tu, kaa nyuma yake tu, wala usimshike.
Anastasia Nyandango anaanza na Anela Nyandango tena. Cheza ndani kule na katika. Anaanza Sifati Kisindo na kutoa juju huku. Emiliana Mdimu na kwa kwanza na kugonga kwa kichwa, bado Doto Evaristi kwa gula lake la kushoto anajaza ndani kule. Happy Azula anaruka juu anagonga kwa bega mpira ule. Shishimbi Asifati Kisindo Maskills Mwili Jumba Asifati anazunguka, Asifati anamwacha mwingine, anakosea. Yanga anachukua umiliki wa mpira. Mwantumu na Opa Clement Sanga anachukua mali ile kiulaini sana, lakini bado anaganga mala. Opah Clement Sanga Msoridi extra. Fatuma Isa Maonyo anamwanza tena Opah Clement. Opa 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 bado Opa Opa anang'ang'ana mashariki ya uwanja. Opa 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 anageuka. Opa jaza ndani huku. Nakataa hapa vijana wa Yanga wanatoa mpira ule. Fatuma Isa Maonyo Feti Dance amerusha haraka haraka. Mwanamisi Omar Shurua anatokea Mwantumu Ramadhani anamnawisha Mwanamisi Omar. Mwamuzi anasema hiyo ni 4 dada, mpaka mpira hapo chini upigwe kuelekeza katika lango la Simba. Nyuma mpira Mwantumu Ramadhani anapiga mpira unarudi tena kwao. Haya, Mwanamisi Omar anakaa vizuri Mwantumu Ramadhani kwanza katika hatari ile. Fati Kisindo Maskills ndani ndani kwa kukipanga naongezea mwendo. Neema Charles na Mwanamisi Omar, Mwanamisi Omar, Mwanamisi Omar, Mwanamisi Omar anajaza ndani kule. Kata hapa Emma Charles. Happy Hezron Maipaja anajaza ndani mwana Minali Bilali Kiemba anampiga mkanda Sifati Kisindo. Minali Bilali, Minali anaweka chini, anaganga mala Minali anaweka pasi nzuri kule kwa Hamisi Masaka. Anakaa vizuri Violet Nicholas kutoa mbele kuna Mwantumu Ramadhani tena. Julieta Singano anajibu mapigo mpira unabaki katika eneo lao. Rodrigo Ailini Kisisa anaanza na Minali Bilali Kiemba anaweka ndani kule. Bado Minali Bilali Kiemba anaweka chini. Mwamuzi anasema kabumbu endelee bado. Minali anaganga mala Anela Kadosho Kigenda. Fanya tackling pale Anela. Mpira unamramba kule. Mashariki ya uwanja na Dakika ni ya 27 kipindi hiki cha pili. Koku Kipanga Julieta Singano. Toa juju huku. Bado mpira katika himaya ya Simba. Ailini Kisisa anaruka juu anagonga mpira lakini unakuwa hauna faida kwa upande wa Yanga Princess. Toka mpira nje huku. Anastasia Nyandango ameanza haraka haraka na Ailini Kisisa Rodrigo. Haya, Ailini Kisisa Rodrigo na Koku Kipanga. Rodrigo anaingia, Rodrigo. Rodrigo anazongwa zongwa, mwamuzi anasema foul, mpira upige kuelekeza katika lango la Yanga Princess. Sauti nzunguzungu mwanangu. Shelda Boniface, mchezaji wa zamani wa Yanga Princess, ameitwa pale na Musa Hassan Mgosi na anakwenda kuchukua nafasi ya mtu. Tutakujuza ni nani ambaye anatoka. Huyu ni mchezaji wa zamani wa JKT Queens, lakini msimu uliopita alivaa jezi ya njano na kijani kwa maana ya Yanga na kwenda kuumbana na waajili wake wa zamani. Huyu alilala Yanga akamkia Simba, mambo ya soka haya. Alitandika kitanda Yanga akaenda kainua akatoa mashuka Simba. Jana ndani kule, hatari katika lango la Simba, hatari kule Masaka, mwamuzi anasema foul, foul, foul. Janet Shija nda mlango aliguswa wa Simba. Yuko chini pale Janet Shija. Na dakika Tani ya wa Simba wanakimbia kule katikati sasa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Opa Clement Sanga Msoridi extra. Kibao kinaonyesha kwamba yeye ndiye aliyevaa jezi nambari 27. Anatoka anakwenda anaingia Shelda Boniface, mchezaji wa zamani wa Yanga Princess huyu, akipita JKT Queens pale. Opa Clement ameshindwa kuendelea mara baada ya kupata dhoruba katika kipindi kile cha kwanza, kichochemea taratibu kwenda katika bench kimpisha Shelda Boniface. Shelda ni miongoni mwa wachezaji ambao wana spidi sana, ana uwezo mkubwa pia kukaa na mpira miguuni mwao. Namuona huko katika eneo la VIP huku mwenyekiti wa Yanga Shindo Sola Shindo. Haya, anakuwa miss jina nani kule, Amina Ali anajibu kwa kichwa, narudi kule kule katika lango la Simba na daka Janeti Shija Julieta Singano Singo kwa gula lake la kushoto anatambaliza Kadoshe Kigenda anakosea. Fatuma Shishimbi Bushir anageuka anapiga kipasi mbele kumtafuta Aisha Masaka, lakini anachelewa, mpira unakuwa ni mrefu kwake. Haya, Julieta na Aisha Masaka, Julieta na Aisha Masaka unatoka nje, utarushwa na Simba Queens sasa. Amerusha haraka haraka Violet Nicholas, Julieta Singano, Sheda Boniface mpira wake wa kwanza na kumiliki katikati ya dimba. Haya, Kadoshosha Kigenda anapiga pasi ndefu mbele kule kumtafuta Mwanamisi Omar, lakini yeye pia Zura anakuwa wa kwanza kucheza mpira, anamtafuta Mwamtumu, lakini Mwamtumu anachelewa. Fatuma Isa Maonyo anazuiwa pale na Mwantumu Ramadhani, mwamuzi anasema ni madhambi. Mpira upigwa ukaelekezwa katika lango la Yanga Princess. Asifati Kisinda anajaza mali ndani kule, ruka kichwa Mwanamisi Omar Msulu, ni ball kick. Mwantumu Ramadhani anapiga mpira mrefu mbele, Kadosha Kigenda anagonga kwa kichwa. Fatuma Shishi Bushira anaongezea mwendo, lakini anatoka na mbamba nje huku. Utarushwa na Simba Queens sasa.
Simba kipindi cha pili ni dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, Simba Queens dhidi ya Yanga.
Fatuma Bushiri Shishimi anabutua, anaondosha katika hatari. Haya, huku sasa Julieta na mwana Aisha Hamisi ambaye ameshindwa kucheza kabisa katika mchezo huu wa leo. Doto Evarist haraka haraka, Doto anamtafuta mtu, amemwona mwana Hamisi lakini anakataa. Emiliana Mtimu, Anastasia Nyandago yule fullback right wa Yanga Princess. Nyandago tena anaogonga mpira kutoka nje. Dakika ni ya 32 kipindi hiki cha pili, si Simba si Yanga ambao wameweza kupata bao. Dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess katika dimba la Mo Simba Arena Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hatari katika lango la Yanga kule. Tokea kwa uzuri AP Haizlon Mwaipaja anafanya tackling, anacheza mpira unatoka nje na kuwa ni kona, lakini wakati huo Kadosho Kigenda bado yuko chini hajaamka. Kadosho Kigenda Shabani bado yuko chini hajaamka. Kona ya kwanza kwa upande wa Simba katika kipindi hiki cha pili wanaipata.
Hapo hapo zinasikika sauti za mashabiki hapo.
Hiyo kabla tujasikiliza shangwe shangwe na ama sijakwambia maneno mazuri kutoka Vodacom pamoja na GNM Cargo. Kadosho ameshasimama na kuja kutafuta hekima za maamuzi haya. Mwanamisi Omar Shua Zakona ndani kule, Mwanamisi Omar anajibiwa na APS Lon katika hatari. Minari Bilali anaongezea mwendo, anaondoka nje kutarushwa sasa na Simba Queens. Doto Evaristi amerusha haraka haraka, Kadosha Kienda. Doto Evaristi anacheza ndani kule, mpira unatoka nje unakatika, inakuwa ni goal kick. Irene Kisisa Rodrigo atoka nje, sasa kinachukua na Grace Kisisa Rodrigo toka nje kule na nywele zake. Mwanamisi Omar Anela anatokea, anachukua mpira anageuka mwenye sasa Anela anazonga zonga, mwamuzi anasema kabumbu endelee. Mpira unapigwa mbele huku Julieta Singana kwa kwanza, Aminari Bilali Kiemba anang'ang'ana na Julieta Singana anageuka umiliki katika mpira mzuri. Jacqueline Albert ameingia kuchukua nafasi ya Koku Kipanga kwa upande wa Simba. Jacqueline Albert anapata umiliki wa mpira bado na ganga mara. Mwamuzi anasema foul, mpira upigwa kuelekeza katika lango la Simba.
Mwisho wapi? Mwisho wapi? Vai kama mtu huyo. Singano ya mwisho.
Emiliana Saya Mdimu anaruka juu anapiga mpira ule, anajibiwa hapa na Violet Nicholas. Neema Charles Tumaisa Maonyo. Neema Charles anafanya tackling nzuri, anaocheza mpira unambamba Maina kwa Misi Maimuna anaongezea mwendo na mbele huko anacheza IPS Zero, anagonga kwa kichwa, anatoka mashariki ya uwanja, utarushwa kwa Simba sasa. Peti Densa Mtuma anamwachia Maimuna Hamis Mainako haraka haraka Maimuna. Peti Densa anapiga uzungu ule, mpira unatoka nje, rushwa na Yanga. Dakika kenda ni ya 36 hiyo kipindi hiki cha pili. Tanange wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake, Simba dhidi ya Yanga katika dimba la Mo Simba Arena Kinguruma. GNM Cargo ni wakali wa forodha ambao wenyewe wanahusika kukutafutia masoko, lakini maghara, lakini pia kukusafirishia mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam kwa gharama nafuu kabisa, lakini wana ofisi zao kule Kampala, Uganda, Nairobi, Kenya na hapa jijini Dar es Salaam. Lakini ukifika kule China watakuwa wenyeji wako wakikutafutia bidhaa muhimu ambazo pia utakuwa unazihitaji ambazo unazipata katika gharama nafuu, na utakwepa ule upigwaji ambao utakuwa hauna maana yoyote ile. Lakini shangwe shangwe kutoka Vodacom ndio wakali ambao hivi sasa wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Fanya miamala kwa M-Pesa, ujiweke katika eneo nzuri ya kujishindia gari 5 Renault Kwid, lakini pia kupata nyongeza MB. Doto Evariste anarusha mpira, Shelda Boniface kwenye chaki. Doto Evariste anakanyaga maridadi sana mali ile. Jacqueline Albert katikati ya dimba, Jacqueline anakataa pale kwa uzuri, Neema Charles anarusha katika hatari ile. Iko chini Neema Charles. Kuna tukio huko nje linatokea kama ambavyo unatazama mtazamaji wa Global TV Online. Hapa Clement Sanga Msoldi Extra. Inaonekana maumivu yake yamekuwa makubwa kweli kweli. Wamekuja watu wa huduma ya kwanza hapa na Machela anakuja kumchukua wala kumpa huduma zaidi kwa maana ya kumpeleka hospitali. Opa Clement Msoldi Sanga pata majeraha haya ambayo pengine inaweza kuwa ni si mazuri sana kwake katika mbio hizi za kuwania mfungaji bora wa mechi. Opa Clement Msoldi Sanga anatolewa nje na Machela na watu wa huduma ya kwanza kwenda kupewa huduma zaidi hospitali. Mambo ya soka hayo, unaweza kaja mzima ukatoka ukiwa umeumia, unatoa ajali kazini. Opa Clement Sanga na mabao 4 katika mechi tatu alizocheza. Neema Chaza anajibu kwa kichwa. Bado Maisa Maonyo anakata kwa uzuri Grace.
Jacqueline Albert, Doto Evarist. Amina Ali Kiema anafanya interception, lakini Maileti Nicholas anaondosha katika hatari. Fetide sana ruka Ezlon anaongezea mwendo Emiliana Isaya Mdimu, mpira unambamba nje magharibi ya uwanja wa kutatoka sasa. Utarushwa na Simba. Dakika zinayoyoma. Dakika 39 kipindi hiki cha pili. Sio Simba sio Yanga ambao wameweza kupata bao. Emiliana Isaya Mdimu anabutua mpira mrefu mbele kule. Anela anakanyaga katikati ya dimba. Anela Grace anaanza na Amina Ali Bilali Kiemba. Kiemba anaweka mbele kule, hakuna mtu. Anakimbia Grace na Violet Nicholas. First option anakosea. Mwantumu Ramadhan, Mwantumu anacheza ndani kule, hatari katika lango la Simba kule. Aisha Masaka anakaa vizuri, Janet Shija anaondoka tena maridadi sana. Maimuna Hamis Mainako natambaliza mbele kumtafuta Shelda Boniface, mchezaji wa zamani ya Yanga Princess na JKT Queens. Shelda anageuka upande wake, anarudi kwa Janet Shija, mlinda mlango wake. Janet Shija weka pembeni kule mashariki ya uwanja kwa Maimuna Hamis Mainako. Mainako piga mpira mrefu mbele huku, Hamis Omar Shurua, Hamis Omar Gaucho anageuka, Gaucho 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 bado Gaucho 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 bado Gaucho weka ndani huku, Julieta Sindano anageuka tena naye na lango lake Julieta ana mtu wa kumpasia. Julieta anafanikiwa kuwatambuka, weka ndani kwa Doto Evariste Tawai, mpira unakuwa mrefu, kwa mpira mrefu sana. Yupo Mzee Hamisi Kisiwa, bosi wa mashabiki wa Simba, kiutazama mpira huu mtanange vijana wake wakiwaka waka katika dimba kama Simba Arena, kama ambavyo nilikujuza vigogo mbalimbali wa timu hizi wamekuja kuwatazama vijana hawa. Hiyo ni kisa na maana kuhakikisha basi wanaongeza kitu kwenye soka ila wanawake. Chakjenda Kadosho. Kadosho anamtambuka wa kwanza, Kadosho. Kadosho anatishia wa pili. Kadosho, Kadosho anaweka kipasi kule. Jacqueline Albert anakataa kwa uzuri. Chishimbi Fatuma Bushir. Amina Ali Bilali anapiga mpira mrefu kumtafuta Anela na mbamba magharibi ya uwanja anatoka. Utarushwa sasa. Simba Queens anarusha haraka haraka Doto Evaristi na Nyandago Anastasia. Doto Evaristi, Kadosho Jenda anaweka mbele kule. Amina Mdimu anambambikiza Doto Evarist tena. Amina Ali anaongezea kwa kichwa. Aisha Hamisi Masaka, Grace anapiga mbele kumtafuta Anela. Anela akiwahi ni hatari. Anela na Julieta. Julieta amekuwa wa kwanza kufika katika mpira ule. Julieta anazuia, mpira unatoka nje na ni goal kick. Dakika ya 42 kipindi cha pili, si Simba si Yanga, dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake inapigwa hapa katika dimba la Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Kama matokeo yakibaki kwa hivi, Yanga watafikisha pointi 10 wakipanda katika nafasi ya pili, Simba wenyewe watafikisha pointi 8 katika nafasi ya 4. Katika mechi 4 zilizopita Yanga alibuka na Simba alibuka na ushindi katika mechi zote, akishinda 7-0, akaja akashinda 5-1, akashinda 3-1, kisha mchezo wa mwisho akashinda 5-1 na kuwa na jumla mabao 20 katika michezo minne ambayo amecheza na Yanga. Yanga yenyewe akipata mabao mawili tu ama akiambulia mabao mawili tu katika michezo yote hiyo minne. Sifati Kisindo anapiga mpira mrefu mbele. Pia zile unabutua anaondoka katika taji. Asfati na Grace. Grace anachukua mali ile, Grace, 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 Grace anapiga mbele kumtafuta Aisha Masaka. Mpira ule unakosea, unakatika. Janet Shija anakuwa wa kwanza kudaka. Anadunda ya kwanza Janet anapiga mpira mrefu mbele, anajibiwa kwa kichwa na Grace. Asifati Kisindo kwenye miliki wa mpira sasa Simba. Asifati anakosea. Grace, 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 Grace anakwenda Grace, Grace anaka mbele pembeni kumtafuta Mwantumu Ramadhani. Mwantumu anacheza ndani kule. Goal kick. Hii tunasema namna gani? Hii ndio maana halisi ya dabi ya Kariakoo. Watu wafungane 1-0, 2-1, ama 0-0. Ile mechi ya marudiano basi tuone ladha ya mchezo. Bwana, sio kwa underdog tu. Kongole kwa Edna Lema kwa hiki ambacho amekifanya mpaka hivi Sasa tunasema wao ndio washindi kutoka kufungwa 7 mpaka hivi sasa bado hawajachezewa chochote. Shada Boniface anaongezea mwendo. Haya, safari acheza pale Happy Hezron Tuma Bushiri Ema Chazi anaongezea mwendo, anabutua mbele kule, anaruka juu Maimuna Hamisi Mainako, Amina Ali Bilali Kiemba, Aisha Hamisi Masaka, Aisha anamwekea Amina Bilali na vizuri Asfati Kisindo, bado Fatum Ramadhan cheza ndani kule, nataka uzuri hapa Jacqueline Albert. Happy Hezron anapiga mpira tena unarudi kule kule kwa upande wa Simba. Grace anamsukuma mtu, mwamuzi anasema foul. Mpira upigwa kuelekeza katika lango la Yanga Princess. Julieta Singano nyuma ya mpira, piga mpira mrefu mbele kule, Hamisi Omari anaruka, Happy Hezron anakuwa kwanza kucheza. Shalda Boniface anauacha, anatoka nje, utarushwa na Simba Queens. Doto Evarist mlinzi wa kushoto wa Simba. 1 2 3, amerusha kumtafuta Shelda, anakataa pale. Anastasia Nyandago, Doto Evarist, jezi namba 11 mgongoni. Doto amerusha mbele kumtafuta Mwanahamisi kwenye deep freezer, Mwanahamisi Omar Shurua, Mwanahamisi bado, Mwanahamisi anakana mpira, Mwanahamisi anakosea. Grace anachukua miliki wa mpira sasa. Anela na Amina Ali Bilali Kiemba. Sio rafu hapa, Amina Ali Bilali Kiemba. Yanga Princess mbele wako wachache, yuko Aisha Hamisi Masaka ambaye anacheza na walinzi takriban watatu mpaka wanne. Emiliana Isaya Mdimu piga mbele kule, anasukuma pale Aisha Hamisi Masaka. Mambo ni magumu kwa pande zote mbili. Asante sana kwa wafuatiliaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Global TV Online. Nimekuwa na Loveless Mwalongo Anatemu, Ezekia Festo. Haya, faulo hiyo. Nyuma mpira yuko Emiliana Isaya Mdimu. 1 2 3. Mdimu atafanya nini? Tuma Mtubule. Kapiga shuti kule hatari na kwenda kule. Goli. Tumekuwa na Jumanne Harifa. Tumekuwa na JF Kilima, Justus Jonathan. Ambao wanauliza ngapi ngapi, matokeo bado ni 0-0. Sio Simba si Yanga ambao wameweza kuona lango ama kupata bao katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake. Kwa mujibu wa dakika yangu ama saa yangu, dakika 45 za kipindi cha kwanza ama cha kipindi hiki cha pili, kwa maana dakika 90 zimekwisha kutimu na mwamuzi anaonyesha dakika 4 za nyongeza, kuonyesha kwamba ndio mwisho ama utakuwa mwisho wa mtanange huu dabi ya Kariakoo. Jaza kule Mainako Hamis. Najua kwa kichwa na Neema Charles. Fatuma Isa Maonyo anajaza ndani kule. Hatari katika lango la Yanga Zubeir. Taka vizuri pale Husna Zubeir. Mlinda mlango wa zamani wa Tanzanite Queens ambaye hivi sasa inaitwa Fountain Gate Princess.
Moja juu, moja juu, moja juu.
Sajiliwa na Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Haya, Julieta Singano nyuma huku. Atoa mpira nje, utarushwa na Yanga Princess sasa. Hizi ndio dakika za majeruhi ya roho.
Doto mbali sana huku.
Nyandago Anastasia ameanza na Aisha Hamisi Masaka. Masaka anaingia Masaka. Kwa chini mwamuzi anasema foul. Mpira upigwa kuelekeza katika lango la Simba.
Bwana ndo ametuma inakuwa vipi? Bora kwa tena hivyo hivyo. Bwana mimi tu ajidondosha yeye agongwe.
Asante sana Stisha Batazar na Solo Safe, Kennedy Lawrence, Meshak 8, Tumaini Patrick ambao mnafuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia Global TV Online. Haya, Anastasia Nyandago mpira, nafasi ya mwisho ama nafasi ya adimu na adhimu kwa Yanga, kama wakiitumia vizuri mambo yanaweza yakabadilika hapa. Na ametumia mguu wa kushoto. Haya, Nyandago 1 2 3, napiga mpira chini chini, unarudi tena kwake Nyandago, nyeza ndani kule, hatari katika lango la Simba, Janet Shija anaujia kutoka mpira ule chini.
Dakika mbili tu kabumbu iende mwisho. Mwanamisi Omar Lanza na Maina kwa Hamisa njeza ndani kule, unatoka nje. Ilikuwa ni goal kick. Asante sana kwa Vodacom, shangwe shangwana. Kupitia M-Pesa unafanya miamala, unajiweka katika wakati mzuri wa kushinda gari tano aina ya Renault Kwid, lakini pia unajiweka katika mazingira mazuri ya kupata punguzo la bei katika maduka ya simu ya Vodacom, lakini kupata nyongeza dakika na MB, lakini pia jia ni ya mkago wakali wa forodha, wakali wa kununulia ama kuchukulia bidhaa kutoka China kuja Tanzania kwa bei nafuu kabisa, ambapo wanakutafutia nafasi ya kupata masoko, lakini pia hata mawakala ukihitaji wanakupatia. Wana ofisi zao jijini Dar es Salaam, Nairobi, Kenya pamoja na Kampala, Uganda. Anela anamiliki mpira. Grace anabutua mbele kule. Haya, Anela, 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 Anela. Kosea hapa Amina Ali Bilali Simba. Doto Evariste. Doto anatoa nje. Kama ameumia. Ameguswa pahala ama mahala ambapo pameuma. Yuko chini anagaragara. Doto Evariste. Piga kelele hapa Doto Evariste. Hii ni dabi ya Kariakoo, Ladies Kariakoo dabi, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess.
Kwa madai naomba
Mchezo unaochezwa katika dimba la Mo Simba Arena nyumbani kwa Simba Sports Club. Ndio maana halisi ya neno la Simba Sports Club, kwa maana Sports Club timu zipo nyingi.
Sasa wasikuzungushe kina choo.
Matokeo ni 0-0. Muda wowote kabumbu hii inakwenda kutamatika ama kumalizika,
Kwa kiume analia ujue inauma sana.
na kidogo sasa Yanga anakuwa anarejea hatimaye kidogo kupunguza wateja kwa kufunga katika michezo minne mfululizo.
Watu wanaliaga ile unajua benchi limepinduka hivi lazima ulie. Unajua kuna hapo kule nani kidogo. Ile benchi limepinduka lote hawajaona wale. Umeona wale sema kwa sababu mtu kaumia.
Anastasia Nyandago anarusha kula kwa Fatuma Shishimbi, anatoa nje Jackie Albert.
Mshitikali. Mshitikali. Eti siku ile sisi kule kwenye nani wanaume tulikuwa tunakosea kurusha. Kaisha.
Napenyezewa ujumbe hapa na Petro Mzigo ambaye yuko katika dimba la CCM Kambarage kule Shinyanga kwamba Yanga wanaume wanaongoza kwa mabao 5-0.
Ndio naanza kule. Wanakosea
Kipigo kitakatifu kweli kweli ambacho Yanga wamekipata ama wamekipata mwadui kule Shinyanga.
Eti mwanamke tu karusha mara moja ndapo mpira umeanza hamna tulia.
Asante sana Petro Mzigo kwa taarifa hiyo. Lakini hapa Mo Simba Arena mambo ni 0-0, na wakati wowote kabumbu hii inakwenda kumalizika. Zile dakika 4 za nyongeza zimekwisha kutia nanga. Janeti Shija taratibu kama vile ameshinda. Narudi nyuma. Maina kwa Hamisa anabutua mpira mrefu mbele. Naam. Na mpira umekwisha. Dakika 90 za dabi ya Kariakoo
Tena makocha hapa na
imetia nanga hapa katika dimba la Mo Simba Arena, na timu zote zikigawana alama moja moja, kwa maana ya Simba kuondoka na pointi moja, Yanga pia kuondoka na pointi moja, na hatimaye mapinduzi kwa Simba Queens ambayo ama mapinduzi kwa Yanga Princess ambayo kwa michezo minne mfululizo
Kocha Edna.
walikuwa wameshinda. Tuna nafasi hapa ya kuwasikiliza makocha na manahodha pande zote mbili wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapa. Kazi nzuri vijana wameionyesha.
This is BMTV online channel.